Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Tuko wapi ustadhi huko?
Tuko kwenye fupi fupi kwanza, alafu namba 2.
Naam. Aha.
Nadhani mnaona tumebeba bidhaa gani?
Ah.
Hii ni bidhaa ya kutengeneza macho, tumeelezwa.
Hata miwani niko karibu kutoa.
Tuko Murang'a County, ambao kwamba tuko Maragwa ndani ya Murang'a County.
Aha. Maragwa. Ni huku huku.
We, Allahu Akbar.
Murang'a South, au ni West?
Allah.
Ni South and West.
Ustadh, tuaibishe kwa fupi fupi we.
Alafu rais wa Murang'a ni nani? Ah, ni gavana eh?
Gavana ustadhi.
Oh.
Gavana atakuwa ni nani Njuguna au sielewi.
Sasa tuendelee na fupi fupi kwanza.
Naam. Tunapowakaribisha kwenye fupi fupi, mama ni hatari. Suleiman ametoroka. Unajua hapendi kula mbele za watu.
Mashaallah. Sasa ustaz, siku ya leo tulikuwa tuongelea mambo ya wanasemaga ngumi ni njamo, ngumi ni mbwekse.
Naam ustadhi. Naam. Ndivyo. Ngumi ni mbwekse. Ngumi ni mbwekse.
Sasa kuna watu wengine katika hii msemo, nyi mmezoea labda ni jamo kwamba tunagoteana moja, ni mbwekse tunagoteana mbili na tatu kuendelea.
Ndio hivyo. Naam. Naam.
Lakini kuna wengine ustadhi, inafahamika kwamba design ukiniletea ufala, ukinisumbua, ukiniudhi,
Naam. Chokora.
Napelekana
ni either nikupatie ngumi iwe ngapi,
Mmoja.
moja witri.
jamo ama mbwekse. Wakati tumekasirika, kuna vile tuna deal na vitu. Ustadhi, watu wakikasirika mambo yanafaa kuyapeleka vipi?
Sahihi.
Je, utatu advice vipi sisi kama vijana? Kuna watu wanatuleteaga ufala, sawa?
Ni umeguswa na ni lazima, kwa sababu umetugusa, lazima tulale na wewe.
Unatuambiaje ustadhi?
Ningesema kitu muhimu kwanza,
Naam.
Naam.
mtu akikuletea mambo ya kukuleta, jaribu kumpatia nasaha.
Naam. Saha.
Adinu an-nasiha, si ndio?
Nasiha. Sahihi. Sahihi.
Taratibu muelezee bwana, hiyo mambo si mzuri, si mzuri. Na ukiona wewe bado asikii, basi wewe kidogo jipatie shughuli, achana naye,
Shughuli.
Kwa hivyo hivyo ndo bora ustadhi.
hiyo ni bora zaidi. Na akiwa pengine asikii, anakufuata sasa, anataka ushari, basi kuna ile inaitwa self defense.
Self defense.
Unaweza ukamwachia tu mmoja kwanza akatulia,
Ni wazungu hao. Alafu ukiendelea kumpa nasiha.
alafu na wewe kumpatia nasiha ikiwa imebidi zaidi. Lakini kwanza Uislamu natuambia adinu an-nasiha, mpatie nasaha, zungumza na yeye vizuri na uangalie hali yake, pengine ni mtu ambaye haelewi, maskini, watu wako tofauti, si ndio?
Adini. Kwanza uzungumze naye.
Kweli kabisa.
Labda aliiba kwa sababu hana
Muongeleshe, hana usikimbilie kwamba ile nasaha ya mwisho ndio ikawa ya
ya kwanza.
Kwa hivyo ustadhi, unaona kuwa mraisi wa mkono si ujasiri.
kwanza. Si ujasiri huo, ni ujinga. Ni kama wale ambao wanaopiga wake zao wakalifanya kwamba ni wanaume.
Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah, kweli.
Mtihani
Mwanamume unamnyoshia mkono mwanamke toka lini?
ilianza wapi?
Unampiga mtu ambaye mwenyewe hata kunyosha mkono hawezi.
Hawezi.
Ule ndio upumbavu. Kama wewe ni mwanamume, tafuta mwanamume mwenzako alio tuna misuli. Hebu jaribu kurusha kama itafika.
Subhanallah.
Ukiona imefika basi lianzishe.
Njoo pale.
Na kama imeshindikaniwa, nasaha. Uislamu natuambia adinu an-nasiha.
Nasiha.
Tuachane mambo ya kupigana
Ustaz,
Naam ustadhi.
na
umesikia mambo haya?
Ndio maana mimi ukiniletea za kuleta, mimi sijai kurushia mkono.
kurushiana ngumi.
Unaongea kwanza.
Naongeaga tu. Ustadhi, huyu kijana unisumbua.
Huyo
Lakini sasa unajua maneno tunaelezwa, ukishaelezeka. Ustaz amesema vizuri hapa kwamba nasiha kwanza.
iwe kubwa zaidi.
Unamwambia jamaa hivi umefanya si vizuri na nini na nini. Akiona jo ustaz unaniletea za kuleta aanze kurusha. Sasa pale
Baada ya kumwangalia ni mtu gani, ni kweli ni mshari anataka unajitetea, inaitwa self defense.
maana kuna wengine ni wagonjwa, waweza kuwa na maradhi labda ya wapi, umpige ngumi moja ende akhera.
Kweli ndio ikawa ndo sababu ya wewe kwenda kuchakalia wapi
Kweli kweli kweli.
Jela.
Jela kabisa.
Kamiti, ikawa umeharibu maisha yako, familia yako umewatia katika dhiki, watauza viwanja mpaka watauza vitu vya ndani vyo kwa sababu ya kuweza kutokuzuia hasira.
Sahihi. Sahihi. Ndio. Vyote yako. Yaani ndo hiyo ustaz nimeidhibitisha zaidi. Juzi nilikuwa na ustadhi wangu, Allah ampatie shifa kule kwenda, ameenda India kutibiwa. Tukiwa tunatembea naye barabarani, kila yeye amefanyiwa operation pande moja hii. Kila tunapotembea na yeye, sasa mtu akimkaribia nasikia kama damu inanichemka. Natamani tu nimvuruge, lakini kwa akili yangu najiambia kwamba yeye hajui.
Kweli kweli kweli.
Sawa? Labda mtu atakuja hajui.
Maskini. Kweli
Lau kama angejua angefanya hivyo, lakini hajui, ndio maana
asingefanya hivyo.
Kweli
Unakuta wanagongana barabarani na nini na nini. So hiyo inamuonesha mtu kabisa kwamba saa zingine mtu ni mgonjwa na nini na vitu kama hizo. Weza leta vurugu yako njoo au akuwezi, awe ni mtu wa majengo.
kweli kweli,
Takwambia nini? Unaona? Ukimpa mmoja kushoto.
ndio inna lillahi wa inna ilaihi.
Kumbe ndo akhera mjini.
Alafu kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, unapotaka kufanya jambo kwanza angalia,
Sallallahu alaihi wasallam. Udhkur aqibata
Sure.
udhkur aqibatahu.
Sahihi.
Aiwa, sah, kabla hujafanya jambo tadabbari, zingatia kuangalia mwisho itakuwa.
Itakuwa.
Kwa hiyo kama vijana tungekuwa tunafikiria hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tungelikuwa tuna busara kabla ya kufanya jambo. Kwa nini? Fikiria, je, nikimpiga ngumi huyu mtu sijui anaumwa sukari au ako na maradhi ya moyo au pengine mwili wake wote ana operation.
Sahihi.
Leo umempiga mtu ngumi ya shingo, kumbe ilikuwa tayari kashafanya operation karibuni tatu. Kama ulivyosema, mara amefanya nini? Ameanguka. Dhima inarudi kwa nani?
huko wewe mwenyewe.
Kwa hiyo tujaribuni sana kutumia busara na tutumie hikma, nasaha zaidi kabla ya kufanya kitu ambacho kitaleta madhara kwa wewe na kwa jamii.
Umeishia jela, umeumia.
Mashaallah. Ustadh leo ametufaidisha ustadh.
Mashallah.
Na mambo mpango mzima.
Ndio tunajua ni ngumu, lakini wakati mwingine ndivyo inatakikana. Na kama Mwenyezi Mungu anaeleza jambo kwamba linafaa kuwa linaenda hivi, hauwezi jua zaidi ya Allah, si ndio ustadh?
Sahihi, sahihi.
Kwa hivyo ni nasaha kuanzia kwangu mimi, kwa Simba na kwa wengine wote ambao kwamba mnatuangalia, tusikuwe warahisi wa mkono,
Ndio ngumi ni mbwekse, lakini inatumika kwa njia nzuri.
na ngumi ni jamo kabisa.
Wako wamama ambao hawezi kutembea, msaidie, mbebe, mvushe barabara.
Thank you.
Iko msikiti hata kujengwa, beba simiti peleka kwa njia ambayo sahihi.
Tumia nguvu yako hapo, tena unapata thawabu.
Allahu akbar.
Mazoezi, thawabu, usaidizi
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mashaallah.
Ustadh, kwanza hujaeleza watu tunkuja kufanya nini Maragwa?
kwa wakati mmoja.
Kama kawaida mi nadhani wanaelewa, wako na rada. Huku tumekuja timu mali safi weka ndani kwa mara nyingine.
Sahihi. Ustadh, mbona alafu mmekuja peke yenu, kuna nini?
Ustadh, this time mwaliko imekuja kwa wale watu wameoa peke yao. Akina sisi, akina Shesule nyuma ya kamera pale. Shaban njoo wewe, njoo uonekane hapa.
Shaban njoo. Mbona uko mbali? Sasa chukua sio Shaban hapa.
Unaona? Walishi ulikuwa
Ustadhi, ni maneno unatafuta.
hey. Wacha atatujibu kwa comments.
Atasema kwa nini hayuko hapa.
Atasema kwa nini hayuko hapa inshallah.
Mashaallah.
Shukran, barakallahu fikum.
Shukran. Barakallahu fikum wa hadha. Assalamu
Assalamu alaikum
Na hizi ndio
alaikum wa rahmatullahi wa
warahmatullahi wabarakatuh.
neema ambazo tumezipata huku juu ya zote.
barakatuh. Moja wapo ya neema.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Tangu video ianze mpaka iishe tu.
Salamu alaikum.
Mashaallah. Shukran.
الفؤاد وحسنا، هي قصة سارت بنا نثرت زهورا في دنا.